Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Leo nimekuandalia somo hili kwa wewe ambaye unahitaji kuedit video. Kama unataka kuedit video ambayo unahitaji kuweka labda Facebook, YouTube, Instagram au mitandao mingine mingine, basi zingatia maelezo haya mafupi na imani utafanikiwa. Cha kufanya, utawasha data kisha utaingia Play Store, au kwa watumiaji wa Apple utaingia App Store. Baada ya kuingia Play Store utaandika KineMaster. Faili ambalo tunalitumia ni KineMaster, kwa kuwa KineMaster ndio faili bora sana katika app ambazo zinapatikana kwenye simu la kueditia video. Zingine, mafaili mengine yako vizuri, lakini hii KineMaster iko vizuri sana kuyazidi hayo mengine kwa kuwa yana mambo mengi, ina mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa kuwa tayari mimi nimeshai download, hapo ananiambia kwamba open, lakini kwa wewe ambaye huja install basi uta install kwenye simu yako, kisha baada ya hapo utakata, utaingia kwenye mafaili yako huku kuitafuta KineMaster. Hii ukishai download huwa haitumii data, kwa hiyo tunazima data hapo, kisha tunaibonyeza KineMaster. KineMaster ikishafunguka huwa inakuwa na muonekano huu hapo. Kwa hiyo hapo unaenda kubonyeza sehemu ile ya alama ya jumlisha. Baada ya hapo utabonyeza sehemu iliyoandikwa Project Assistant hapo. Baada ya hapo utaandika jina la project yako, yani kwamba unachokitengeneza labda ni kitu gani. Tuchukulie labda ni habari, japo sio lazima sana kuandika, lakini inapendeza ukiandika ili kwamba ikupe kumbukumbu kwenye video zako jinsi itakavyojisave kule. Baada ya hapo utabonyeza okay. Baada ya hapo tunaona tuna background, kuna favorites, sijui clouds, camera, screenshot, download. Haya ni mafaili ambayo yanapatikana kwenye simu yako. Kwa hiyo utachagua wewe mwenyewe kwamba video yako iko sehemu gani, kwamba video ipo kwenye kamera, video ambayo unataka uiedit sasa. Tuchukulie video ipo labda kwenye faili kutoka huku WhatsApp. Sisi tunabonyeza hapo kamera. Kwa kuwa mimi video ipo kwenye kamera, kwa hiyo utachagua wewe kulingana na video yako sehemu ilipo. Kwa hiyo kwenye kamera tunaona imefunguka hapo, kuna video lakini pia kuna picha. Video ambayo tunaiedit ni hii hapo, kwa hiyo utaiclick hapo. Baada ya hapo tunaona imeshuka chini huku. Utakuja upande wako wa kulia huku chini utabonyeza sehemu iliyoandikwa next hapo. Baada ya hapo kuna hizi frame hizi. Hizi kuna basic, sijui on store, selene, sijui travel. Hizi hapa kama utahitaji ndani ya video yako ziwe na madoido madoido kama hayo ni wewe, lakini hizi mara nyingi naona hasa huwa zinaharibu video. Yaani ikiwa una kitu ambacho kiko serious unakielezea, sidhani kama hizi huwa zinafiti vizuri. Kwa hiyo hapo utabonyeza tu next, lakini wewe mwenyewe utajaribu kama utaona ni sawa kulingana na video yako inataka iko muundo gani, basi utazibonyeza. Lakini mimi nataka nikufundishe tu zile key point za kuedit video. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, hapo sehemu ya tatu ni text. Hapo utaachana napo. Unabonyeza tena next. Hapo audio, kwamba unataka kwenye video yako uweke audio gani, lakini hayo yote tutakuja kuyaona huko mbele. Unabonyeza tena next. Okay. Ukishabonyeza hapo video yako ndio hiyo imekaa hapo. Hebu tujaribu kuisikiliza video vizuri kwa makini ili tujue ni sehemu gani ambazo tunaweza tukaziedit na sehemu gani ambazo zikabaki ili uweze kujifunza vizuri zaidi. Sikiza kwa makini na iplay. Una play hapo kwenye sehemu ya kuplay hapo. Unaona hapo juu ni browser, hapo layer, hapo audio, hapo voice, hapa chini una play sasa hapo.
Mimi ni mtangazaji, lakini pia mimi ni msanii. Huwa natangaza vipindi vya teknolojia, nafundisha jinsi ya kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti. Kwenye mziki nimeanza kwa sasa nina mwaka wa pili na nimeshaachia nyimbo 4. Lengo kubwa katika kipindi hiki cha teknolojia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata ufahamu jinsi gani unaweza ukatumia simu ili ziweze kukupa maslahi makubwa, ikiwemo kukuza biashara yako au kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya mitandao ya kijamii.
Okay, tumeona kwamba huyo mtu anajielezea kwamba yeye ni msanii lakini pia ni mtangazaji.
Lakini sisi kitu ambacho tunataka tudili nacho hasa, tunataka tutoe hizo sehemu ambazo zinahusiana na mambo ya usanii ili kwamba aeleweke kwamba yeye ni mtangazaji, kwamba hizo sehemu za usanii hizo hazituhusu katika video zetu, kwamba hizo ndo sehemu ambazo tunataka tuziedit. Kwa hiyo utaplay,
Mimi ni mtangazaji, lakini
baada ya hapo utastopisha pale anapoishia tu mimi ni mtangazaji, unastopisha hapo.
Mimi ni mtangazaji.
Hapo tuna stop. Baada ya hapo sasa, ili ukate kipande utaiclick video. Ukishaiclick video utakuja kwenye aka kamkasi aka, utakabonyeza. Baada ya hapo wanakuambia trim to left or play head, trim to right of play head, split at play head. Hapo juu hapo hapa unakata kipande cha nyuma. Hapo trim to right of play head, hapo kipande cha mbele, kwamba ukikata huku unakata kipande cha mbele chote, ukikata huku kipande cha nyuma chote. Hapa split at play head, hapo unakata katikati. Kwa hiyo hapo sisi tunakata katikati katikati. Kwa hiyo tunabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo kisha unatia tiki huku juu. Baada ya hapo unarudisha ili uweze kusikiliza tena.
Mimi ni mtangazaji, lakini pia mimi ni msanii. Huwa natangaza
Hapo anaposema tu, lakini pale anapoishia lakini pia mimi ni msanii, hapo hicho kipande tunataka tukitoe.
Lakini pia mimi ni msanii.
Kwa hiyo utakiplay afu sehemu ambayo unataka kuikata hapo unaistopisha sasa. Kisha unaiclick tena video. Ukishaiclick unabonyeza aka kamkasi tena. Baada ya hapo tumeona hapo trim to left of play head. Kwa hiyo hapo tunakata hiki kipande cha nyuma hiki. Kwa hiyo tunakata hapo nyuma hapo, tunabonyeza hapa juu. Ukibonyeza hapo tayari kile kipande kimeshajikata. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza tena tiki kama kawaida. Kwa hiyo tukija tukianza kuplay tena huku pale hapata kuwepo. Tujaribu tuone.
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia, nafundisha jinsi ya kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti. Kwenye mziki nimeanza.
Nadhani umeona kile kipande kimetoka. Kwa hiyo tunataka tukate na hiki kingine anachosema hapa kwenye mziki nimeanza. Kwa hiyo utarudisha nyuma. Baada hapo tumplay mpaka pale anapoishia.
Simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti. Kwenye
Hapo tofauti tofauti. Hapo hapo ndo tunakata hapo.
Tofauti.
Hapo unastopisha kisha unaiclick video. Baada ya hapo unabonyeza mkasi, kisha hapo tunakata katikati. Tunabonyeza hapo split at play head. Hapo. Umeona kipande tayari kimeshajikata. Baada ya hapo tuna play mpaka pale anapomaliza kujielezea kwamba yeye ni msanii, kwa kuwa hivyo ndo vitu ambavyo hatuvitaki humu kwenye hii video yetu. Kwa hiyo tuna play mpaka tusikie anapoishia.
Kwenye mziki nimeanza, kwa sasa nina mwaka wa pili na nimeshaachia nyimbo 4. Lengo kubwa katika kipindi hiki cha teknolojia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata
Okay. Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye lengo lake la kuanzisha hiki kipindi cha teknolojia hiki. Kwa hiyo tumsikie anapoishia kujielezea kuhusiana na music pale.
Kubwa katika kipindi hiki cha
Hapo.
Na nimeshaachia nyimbo 4.
Hapo tuna stopisha kisha tunai click video kisha tunabonyeza mkasi hapo. Baada ya hapo tunakata huku kipande hiki cha nyuma, tunabonyeza kwa hiyo hapo juu. Hapo tayari kile kipande cha nyuma kimeshatoka. Ngoja tusikie tuone kama kimetoka.
Kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti. Lengo kubwa katika kipindi hiki cha teknolojia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata ufahamu jinsi gani unaweza ukatumia simu ili ziweze kukupa maslahi makubwa, ikiwemo kukuza biashara yako au kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya mitandao ya kijamii.
Okay, tunaona video yetu imekamilika hiyo. Kwa hiyo tuanzie mwanzo.
Tuanzie mwanzo kuisikiliza tuone kama yale masuala ya music music tena kama yapo. Kwa hiyo utairudisha kisha utaiplay.
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia, nafundisha jinsi ya kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti. Lengo kubwa katika kipindi hiki cha teknolojia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata ufahamu jinsi gani unaweza ukatumia simu ili ziweze kukupa maslahi makubwa, ikiwemo kukuza biashara yako au kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya mitandao ya kijamii.
Okay, nadhani tumeelewana vizuri katika sehemu ya kukata video, kukata zile sehemu ambazo hauzitaki. Sasa kifuatacho nataka nikuelekeze jinsi ya kuweka animation kwenye hivi vipande, yani kutoka kipande kimoja mpaka kipande kingine kikiisha kuwe na madoido fulani hivi. Kutoka kipande hiki hapa
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia.
hapa katikati hapa tunaweka animation hapo. Kwa hiyo utapa click hapo katikati, ukishapa click tu panakuletea hapo transition effect. Kwa hiyo hapo kuna none, kuna 3D transition, kuna classic transition, kuna fun transition. Kwa hiyo hapo unachagua wewe mwenyewe kwamba unaweka transition ya design gani. Tuchukulie labda hii 3D transition hiyo. Hiyo hapo ukishaibonyeza ndani ya hiyo 3D transition kuna hivi hapa, kuna 3D flip, kuna 3D zoom flip, kuna bounce box. Bounce box labda tuijaribu hii bounce box, itakuwa hivyo. Unaona kama ilivyojielezea bounce box kwamba inakuwa na kabox fulani. Tuchukulie hii 3D zoom flip, hii inakuwa design hiyo. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kulingana na jinsi gani video yako nataka iwe. Hii hapa labda 3D flip hiyo hapo. Kwa hiyo kwenye video yako kakitoka haka kipande ka kwanza haka kanakofuata video itakuwa hivyo, kata toka kipande hiko katakuja kingine. Tuchukulie labda hii hapa strips, hii hapa hii strips naona haina madoido sana, haina madoido. Kwa hiyo utajaribu mwenyewe kulingana na transition gani nani hizi transition gani ambayo wewe unaona iko vizuri. Okay, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo utapa click hapa kisha itakuleta kwenye transition. Kwa hiyo kama uhitaji basi unaacha. Kwa hiyo hapa sisi tunapiga tiki huku. Ikiwa unahitaji au umeweka au hujaweka, ukipiga tiki kule basi itakuwa kama ilivyo. Okay. Kingine ambacho nataka nikueleze ni jinsi ya kuweka audio. Kwa mfano labda unataka kuweka background ya kamziki fulani kakiwa kanaongea, basi utabonyeza sehemu hapo ilipoandikwa audio hapo. Ukishabonyeza audio, hizi ndo audio zako hizi ambazo zinapatikana kwenye simu yako. Labda tuchukulie audio ambayo unaitaka ni hii Alive in the Summertime, hii hapa. Utaikliki. Baada ya hapo, hapa sasa kuna hapa utaiplay ili usikilize, hapa utaiweka sasa. Ukibonyeza hapa kwenye jumlisha utakuwa umeiweka kwenye video yako. Kwa hiyo tunabonyeza hapo jumlisha. Ila kama hauna uhakika nao unataka uisikilize kwanza, unaibonyeza hapo. Kwa hiyo sisi tunabonyeza hapo jumlisha kwa kuwa tunaijua. Baada ya hapo tunaona imekuja huku chini. Kwa hiyo labda unataka iweze kuanzia mwanzo kabisa wa video yako. Kwa hiyo utaishika kisha utairudisha nyuma. Baada ya hapo ukiplay hapo,
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia.
nadhani umeona. Kwa hiyo ili ukitaka tena kuipunguza sauti hii audio yako utaikliki kisha utabonyeza hapo kwenye alama ya sauti hapo. Baada ya hapo utashusha hapo. Naona hapa iko 100 hapo, kwa hiyo unashusha labda ibaki labda 12. Baada hapo unatia tiki huku juu. Kutoka hapo kiplay, basi itaplay sauti ikiwa ndogo.
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia, nafundisha jinsi ya kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti.
Nadhani umeona.
Nadhani hapo tumeelewana jinsi ya kuweka audio. Lakini ikiwa wewe sasa una logo ya channel yako au una logo ya au unataka uweke labda emoji, utabonyeza hapa kwenye layers hapo. Ukishabonyeza layers itafunguka hivyo, afu itakuja hapo juu tunaona kuna image, kuna sticker, text na hand drawing. Kwa hiyo hapo juu image utaweka picha kwenye hii video yako. Sasa hapo kama una logo pia utaweka hapo. Tuchukulie labda sisi tunataka tuweke picha hapo, tuna click hapo. Ukisha click inakuleta kwenye mafaili yako ya picha. Tuchukulie tunachukua picha hii hapa, hiyo kutoka kwenye kamera, alafu tukai click hiyo hapo. Tukisha click hiyo hapo, hapo sasa unaweza ukaidrag kwa kuwa unaona mshale hapo umekuonyesha. Kwa hiyo unaweza ukaifanya iwe ndogo, ako kamshale unaweza ukakafanya kakarotate. Kwa hiyo kama umeshaandaa logo yako, logo labda unaiweka hapo, basi hapo ndo patakuwa logo yako. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza tu tiki, au nayo kama utataka kuiwekea animation, tunaona hapo kuna hiyo hapo in animation, kuna hizo hapo, hizo animation zote hizo. Kwa hiyo kama unahitaji hizo okay, lakini kama uhitaji pia ni sawa. Unabonyeza tiki, inakuwa imekaa hapo picha. Nadhani umeiona vizuri hapo. Haya, kitu kingine, jinsi ya kuandika text, maneno. Utabonyeza tena kwenye layer hapo, alafu utakuja hapa text hapo. Hapo labda unataka kuandika labda habari yangu, habari yangu. Ukishamaliza unabonyeza tiki hapo. Ukishabonyeza hapo, tunaona yana rangi nyeupe. Ikiwa unataka kubadilisha rangi, utakuja utabonyeza hapa kwenye rangi hizo, itakuleta hapo, kisha utabonyeza labda rangi nyekundu hiyo hapo, utachagua wewe unayohitaji, kisha unatia katiki yako. Baada ya hapo sasa unaikuza, unaishika, unaitanua, unaiweka sasa sehemu ambayo unaitaka wewe, labda hapa juu. Okay. Baada ya hapo ukimaliza unapiga tiki huku, tiki. Kwa hiyo katika video yako itaplay hivyo, na ikifikia sehemu hiyo ambayo umeweka jina la habari yangu, basi itaplay hivyo hivyo. Okay. Kwa hiyo ikiwa logo yako unataka labda ianze mwanzo hadi mwisho wa video, kwa hiyo utaishika hii logo yako, utaikliki. Ukishaikliki utaisogeza mwanzo na huku utaifikisha mpaka mwisho wa video. Kwa hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho itakuwa hivyo. Kisha utabonyeza tiki. Okay, kitu kingine hapo kwenye voice ikiwa labda unataka kuongea kitu cha hapo hapo, labda una edit video kama hivi, alafu kuna maneno labda yamekosekana unataka uyaweke, kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye voice, utakuwa unaongea, utakuwa kitu kinajielezea huku unaongea. Hapo tuachane napo kwa kuwa hapo hapana faida sana nahisi. Nahisi huku kunajitosheleza vizuri tu. Okay. Ikiwa sasa wewe kwa mfano labda hii si ndo video yako, hapa ndo mwisho wa video yako, unataka labda kuna video nyingine ambayo iko kwenye mafaili yako uiongezee, utakuja hapa kwenye media browser, utabonyeza, kisha baada ya hapo itakuleta kwenye mafaili yako. Sasa video yako labda iko wapi? Iko Twitter, Canvas, screen record, capture, export. Tuchukulie labda sisi tunaongeza labda background tu hapo, au tuongeze picha. Kwa hiyo tunabonyeza kamera hapo, kisha bonyeza kamera, tutaongeza tuta nani picha. Tuchukulie labda picha hii hapa. Kwa hiyo kwenye video yetu huku kutaongezeka na hii picha. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza tiki hiyo, ukirudisha nyuma picha ni hiyo hapo. Kwa hiyo nadhani unaiona picha vizuri hapo. Kwa hiyo kiplay hapo, video itakapoishia picha itaanza. Umeona? Kwa hiyo vitu ni hivyo. Kwa mfano labda hii picha nayo tunataka tuikate hii. Kwa mfano Hii picha afu tukaongeza labda picha nyingine. Tuongeze kwanza picha nyingine ili nikufundishe kitu kingine. Tuongeze picha nyingine. Picha nyingine ambayo ni hii hapa. Hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo hapo utaplay hapo. Baada ya hapo labda ukaona picha hii hapa ya hii nyuma hii haikufai, unataka kuifuta. Utaiclick hii picha kisha utabonyeza kwenye haka kaalama ka delete haka. Hako utadelete. Lakini ikiwa kwamba ile picha umeifuta ila umeifuta kwa makosa, utakuja utabonyeza huu mshale huu wa upande wako wa kushoto huku juu, kwamba hapo ukibonyeza unakuwa una undo, unarudisha. Kwa hiyo ukibonyeza hapo itarudi. Umeona imerudi. Lakini ukitaka kuredo, yani kwamba umeirudisha lakini bado siitaki tena, unabonyeza huu mshale wa hapa chini, una redo. Kwa hiyo unaona imeondoka. Kwa hiyo huku juu una undo, huku juu, huku chini una redo. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo ikiwa labda kuna kipande kipindi una edit umefuta kwa makosa, kwa hiyo unabonyeza tu hapo juu. Ukishabonyeza hapo basi kinarudi. Maana sio upate kazi tena uanze kuingiza video upya kwenye KineMaster, hapana. Unaingiza tu hapo, ukifuta kwa bahati mbaya una undo, basi mambo yanakaa sawia. Kwa hiyo nadhani video imekamilika. Hivyo ndio jinsi ya kuedit kwa kutumia KineMaster. Kwa hiyo tu play video yetu tuone vile ina play kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia, nafundisha jinsi ya kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti. Lengo kubwa katika kipindi hiki cha teknolojia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata ufahamu jinsi gani unaweza ukatumia simu ili ziweze kukupa maslahi makubwa, ikiwemo kukuza biashara yako au kufanya chochote kile ambacho kinahusiana na mambo ya mitandao ya kijamii.
Okay. Nadhani video yako ndo hiyo imeshakamilika. Sasa video ndo hii kwamba ushaamuru vipande gani vinatakiwa vitoke katika video yako na vipande gani inatakiwa vibaki katika video yako. Kwa hiyo ili KineMaster ikubaliane na wewe vile ulivyovitoa na vile ambavyo umeviacha vibaki, inatakiwa uexport. Ukisha export ndipo video inakaa kwenye mafaili, na ukitaka kuexport sasa video unabonyeza haka kamshale huku juu upande wako wa kulia. Ukishabonyeza hapo, tunaona video ndio hiyo hapo imekaa hapo habari. Kwa hiyo unaiclick hiyo video tena hapo. Ukishaiclick, ukibonyeza ukiclick tena hapo kwenye ka penseli yako hapo, utakuwa unarudi tena, inakurudisha nyuma ukaedit. Kwa hiyo wewe ili uexport unabonyeza hapo kwenye sehemu ya share hapo. Share, afu anakuambia save video to gallery, kwamba una save video yako kwenye mafaili kule. Kwa hiyo unabonyeza hapo save video to gallery hapo. Baada ya hapo unaambiwa Full HD 1920 kwa 1080 inakuwa ina MB 26. Yaani hivyo ni viwango vya video vyako. High definition inakuwa na MB 17 ambayo ni 1280 kwa 720. Kwa hiyo wewe unachagua kama unataka video iwe na HD, yani iwe ni HD ambayo inakuwa ina quality, na ndo video ambazo YouTube wengi wanazipenda. YouTube wenyewe kwanza wanafurahia video ambazo zina HD. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Lakini ikiwa labda MB ambazo zipo hapa ni nyingi, kwa kuwa tunaona hapo tunaambiwa kuna MB 10 na MB 26. Kwa kuwa MB hizi ndizo MB ambazo ukienda kuposti video zako zinatumika kupostia video. Yani, na ukipunguza quality huwa inapungua, lakini huwa inapungua kama umepunguza sana. Ukiongeza quality ndipo inaongezeka. Kwa hiyo tuchukulie kwamba tunataka tuongeze quality katika video yetu.
Utabonyeza hivi vinukta vitatu upande wako kulia huku juu, wanakuambia change bitrate. Change bitrate hapo utaiclick change bitrate. Baada ya hapo tunaona imekuja hapo Full HD MB 26. Kwa hiyo ukitaka kuongeza utaona MB kule zinaongezeka. Umeona ukiongeza zinakuwa 40, 42, 45, sijui hapo mwisho ni MB 141. Kwa hiyo sisi tuchukulie labda tunaweka MB 47. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo tuna bonyeza tiki hapa. Bonyeza tiki, au kama hautahitaji kupunguza MB utaacha tu quality ambayo ile ile ipo kwenye video yako, basi hapa patakuwa na haja sana ya kubonyeza huko change bitrate. Kwa hiyo baada ya hapo unabonyeza hapo alikoandikwa Full HD 1100 ngapi, unapa click hapo. Ukishapa click wanakuambia export and share, exporting project, kwamba hapo sasa ndo una e-export, kwamba vile ulivyo vicommand kule kwenye app, kwamba hapa nataka kiwe hiki, hapa patokee maandishi, hapa ikae logo, hapa sijui niweke audio, kwamba hapo sasa ndo inajiprocess iweke vile ulivyotaka wewe. Tunaona na export hapo, ikishajaa video yako itakuwa ipo tayari kabisa. Ukiingia kwenye mafaili kule utaikuta video yako ambayo umeitengeneza tayari. Video yako imeshaji export, imemaliza. Wanakuambia save video to gallery, kwamba hapo kuna play, labda unaweza ukaplay ili usikie hapo, share kama unataka kushare labda YouTube, Facebook, wapi, lakini sisi hatutaki kushare kwa sasa, tunabonyeza tu okay hapo. Baada ya kubonyeza okay, tayari video tukienda kule kwenye mafaili tutaikuta. Kwa hiyo tunakata ili tuingie kwenye mafaili ili tuione ipo. Nakata hapo, nakata kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo ukisha export video utaikuta kwenye mafaili yako ya kawaida kule. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kushare basi ni wewe mwenyewe sasa kwenye mitandao ya kijamii huko wapi, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kule tuliandika jina la project habari. Kwa hiyo tukifungua hapo ni hiyo hapo.
Mimi ni mtangazaji, huwa natangaza vipindi vya teknolojia, nafundisha jinsi ya kutumia simu zetu ili kuweza kufanya shughuli tofauti tofauti.
Nadhani unaona kale kamlio ka sauti kale ka music kapo hapo nyuma na picha hiyo, maandishi hayo.
Lengo kubwa katika kipindi hiki cha teknolojia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata ufahamu jinsi gani unaweza.
Nadhani tumeelewana vizuri. Nadhani tumeelewana vizuri kuhusiana na KineMaster, jinsi ya kuedit video. Kwa hiyo ikiwa una swali lolote lile kuhusiana na hiki nilichokufundisha, unataka uniulize, labda kuna sehemu hujaelewa, basi shusha komenti yako hapo na mimi nitapita nayo, nitakujibu wakati wowote ule na mambo yatakaa sawa sawa kabisa. Lakini ikiwa kwamba umevutiwa na video hii, basi unaweza ukasubscribe pia ili uendelee kupata mambo mengi yanayohusiana na jinsi ya kutumia simu zetu ili tuweze kupata maslahi kwa kupitia mambo ya haya ya teknolojia ya simu na kompyuta pia. Basi mimi naomba niishie hapo, nikutakia wakati mwema. Bye bye mpaka wakati mwingine.